Moja kati ya taarifa ambazo zimeshika kasi kwelikweli, zimepasua anga za kimichezo hapa Tanzania ni juu ya harakati za usajili wa klabu ya Yanga, na hapa afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga, namzungumzia Ali Shabani Kamwe, ametoa taarifa za wazi kabisa ambazo zimewapa watu wengi hususan wale wadau wa michezo hali ya sitomfahamu ya kwamba Clatous Chota Chama, lakini pia namzungumzia huyu mwamba kutokea pale klabu ya Kaizer Chiefs Football Club ni miongoni mwa wachezaji wawili ambao wanakwenda kuitumikia Young Africans msimu ujao katika michuano tofauti tofauti wakivaa uzi wa Jangwani. Na hapana shaka Ali Shabani Kamwe amekuwa ni mtu ambaye hawezi kugandisha friji kabisa. Ni mtu ambaye siku zote amekuwa akitoa taarifa za uwazi, taarifa za ukweli, na hapana shaka hizi ambazo zinatufikia hivi sasa ni taarifa njema kwa mashabiki wa Yanga, lakini pia ni taarifa njema kwa wale watu ambao wanapenda mpira wa miguu na kutokana na situation ambayo si ya kawaida ambayo amezungumzia mkurugenzi wa bodi ya wakurugenzi ya Simba, namzungumzia Salimu Abdalla, alipoulizwa na mwandishi wa habari ni kipi hasa kinaendelea baina ya uongozi wa Simba na Chama Clatous mara baada ya miezi hii mitatu au miezi hii minne iliyobakia ili kuweza kutamatisha mkataba wake. Kiongozi wa Simba alisema kwamba hawana mpango wa kumzungumzia Chama hivi sasa. Chama ni mchezaji ambaye anafanya vizuri akitegemea wachezaji wengine wengi, na kwa kipindi cha hivi karibuni Chama Clatous amekuwa na kiwango kikubwa, lakini kwa hivi sasa swala la msingi ambalo mnyama anatakiwa kuwa nalo ni kuhakikisha kwamba anafanya vyema katika michuano ya CAF Champions League, lakini pia katika michuano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Hayo ni majibu ya kiongozi wa Simba ambayo yameleta taharuki kweli kweli kwa namna ambavyo amejibu. Response yake imekuwa ni response ambayo si ya kawaida kwa namna moja ama nyingine. Pengine watu walitegemea majibu mazuri zaidi, lakini kwa hicho ambacho kimejibiwa na kiongozi wa Simba, inawezekana pia safari ya Clatous Chota Chama ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba ikatamatika mwishoni mwa msimu huu, na hii ni mara tu baada ya hali ya sitomfahamu kutokea maeneo haya ya Msimbazi, Chama Clatous akigomea kufanya mazoezi, lakini pia Clatous Chota Chama aligomea pia, alifungiwa pia na uongozi wa na kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba kwa wiki takriban 2 hadi pale ambapo alipokuja kumfungulia mchezaji huyo, na hivi sasa anaitumikia Simba Sports Club. Miamba ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara Young Africans imebisha hodi kwa mara nyingine tena kuhitaji huduma ya Clatous Chota Chama. Je, mpango huu au of course mission hiyo itakamilika chini ya engineer Hersi Said? Ya Young Africans imekuwa ni timu ambayo huwa haishindwi jambo kirahisi rahisi, na hapa msemaji wa ni afisa habari wa Simba wa Yanga Ali Shabani Kamwe anawatoa wasiwasi mashabiki wa Simba kwa kusema kwamba mashabiki wa Yanga kwa kusema ya kwamba inatakiwa watulie, huu ni wakati wa kutuliza akili kweli kweli, kwani Yanga bado inatengeneza kikosi ambacho kitakwenda kuwa ni kikosi cha ushindani na kikosi ambacho cha matokeo positive kuelekea msimu ujao. Hayo ni maneno ya afisa huyo habari wa klabu ya Yanga. Lakini pia kuhusiana na swala la Clatous Chota Chama amesema mchezaji huyo yuko chini ya mkataba na klabu yake ya Simba, hivyo basi si vizuri na si sehemu ya nidhamu kuzungumzia mchezaji.